Karibu kwenye episodi ya leo na kuomba ulike hii video na ufinye hiyo alama ya subscribe button yenye kapo chini ya video yangu ili kupata more updates. Asante sana. Let's dive in.
Jojo aliingia kuoga, lakini Amani naye akatokea. Jojo akashangaa, uko sawa kweli? Amani akajibu kimya, oga tu nitafuata. Jojo akajua kuna mambo haiko sawa. Val alishtuka, mzaya ameenda wapi? Hana simu, hana note. Dan akajibu, ako tu kwa Isabella. Kumbe Sharon yuko pabaya, hatari. Mark alimtext Jaden, picha za Jojo ni fake. Amani nimemwambia akae mbali, akamuonya, lakini bro, tuliza hasira zako. Hapa tunaona Eddie good life. Eddie hana stress, kesi inachemuka, nyumba inajengwa, anapiga simu narudi home kama king. Hapa tunaona kitchen love, tunamwona Mark na Rachel kule kitchen wanapika hadi wanacheka kama watoto wa kanisa. Kumbe chemistry bado iko. Jojo alimuuliza Jaden, mbona tuko mbali? Jaden akasema, umeniacha gizani. Kisha akaondoka, eti anaenda shuleni. Lakini Jojo akamwona kwa macho yake. Jaden na Melissa wakacheka kama wamepata jua ya Mombasa. Val anatafuta mamake kwa Isabella, hayupo. Dan akamtext Eddie, Sharon ako kwako. Eddie akasema sijui kitu. Dan asema akirudi divorce ni lazima. Rachel akamuuliza Mark, ungependa turudiane? Mark akasema of course I do, but sahi niko na Neema. Neema alisikia nusu tu, akadhani Mark bado anampenda Rachel, akaumia bure. Neema akaingia kwa room, akasikia Ian anaongea peke yake. Unaongea na nani? Ian rafiki yako ako hapa. Neema akapigia daktari, mtoto wangu anaongea na hewa. Hapa tunaona police drama. Kisha mlango ukagongwa, Mark akafungua. Ni polisi. Umetishia AD, tunaenda station. Mark akawekwa ndani. Hey, Mark bana amewekwa ndani. Sharon alizimia barabarani, mwili umechoka, moyo umevunjika. Val akaenda kwa Babu J. Babu akasema, mama yako alivuka line, sijui yuko wapi. Jaden na uongo. Jojo akapigia Jaden simu, bro uko busy? Jaden, niko class. Jojo asema, class gani na kuona live na Melissa? Mark atoke station. Bahati ni kwamba lawyer Richard alikuja. Mark akaeleza ukweli, akatoka station free. Outing ya siri hapa tunaiona Amani na Rachel wamepanga outing ya Mark. Mark akasema amwambie Neema. Amani aseme si lazima ajue. Ian anaongea na kucheka na hewa. Neema ako na stress juu ya mtoto. We Eddie akapiga simu. Ni nini imefanya mtoto wangu achizi? Neema akasema trauma. Eddie akamwambia ni juu unaishi na tag. Neema akamjibu hata angekupigia kichwa yake imekaa mandazi ya pipeline. Ingeweza mandazi ya pipeline. Hii kipindi ni tamu kweli kweli bwana. Hii kipindi ni tamu. Eddie akapiga simu akamuuliza Neema, ni nini imefanya mtoto wangu achizi? Neema akamwambia trauma. Eddie akasema ni juu naishi na thug, alitaka kuniua. Neema akamjibu unafaa hata kupigia hiyo kichwa yako imekaa mandazi ya pipeline. Manze, make sure unanifollow, una like na una comment kwenye hii video for more updates. Nitakuletea updates moto moto, ukuwe umesubscribe kwenye hii channel. Thanks, very important.